Mpendwa rafiki yangu, nina kusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri. Leo tena ni siku nyingine ya maombi na ningependa kushare na wewe neno la Mungu kwa ufupi liweze kubariki wewe pamoja na familia yako na taifa na kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na ni vizuri kuwa na muda katika maisha ya kuzungumza na Mungu, lakini pia kulisoma neno lake ambalo linatusaidia kuweza kuwa karibu na yeye na kuachana uovu. Kwa hivyo siku ya leo ninapenda nikukaribishe tena na tuweze kuomba kwa ajili ya kukaribisha Roho wa Mungu. Bwana, nakushukuru sana kwa mchana huu wa leo, masaa haya tunapoenda kutafakari neno lako takatifu na siku ya maombi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi na umbariki mpendwa msikilizaji, na pia uweze kumpatia mahitaji yake ya kimwili, kiakili na kiroho. Uweze pia kubariki shughuli zake za mikono, biashara, kilimo, ufugaji na hata kazi za ajira. Bwana ukaweze kuzibariki, na wale walio wagonjwa ukaweze kuwaponya na utukufu wako ukaendelea kuonekana. Waliofungwa wafungue, ondoshe upofu na mateso yote, na Bwana jina lako litukuzwe. Tubariki tena na pia ubariki na taifa, viongozi mbalimbali wa serikali na kidini, uweze kuwa pamoja nao katika jina la Kristo Mwokozi, naomba na kushukuru nikiamini, amina. Somo la leo linasema ya kwamba usiutumie uhuru vibaya. Wote tunafahamu ya kwamba katika mataifa mengi ya Kiafrika tulipata uhuru kutoka kwa wakoloni tofauti, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa. Na uhuru huu tulihesabika kwamba tulikuwa watumwa, na ukweli ni kwamba tulitawaliwa, na unajua unapotawaliwa unakuwa kama mtumwa, unafanya kile ambacho bwana wako anataka uweze kukifanya. Yaani kwa maana nyingine hauna nafasi ya kuamua kile unachotaka wewe, unaamuliwa. Wewe unaamuliwa ule nini, uvae nini, uende wapi, ufanye nini, vyote wewe unaamuliwa. Kwa mfano Waarabu walipokuja huko Afrika Mashariki na sehemu nyingine, Waarabu walikuwa wakiwafunga babu zetu katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri kabisa ya unyanyasaji hata wa utu wa mwanadamu. Na hata hawa wakoloni wengine pia walifanya hivyo, lakini baadaye tukapata uhuru, na ukweli ni kwamba pamoja na kwamba tumepata uhuru, lakini uhuru huu pia tumeutumia vibaya, kwa sababu katika mataifa mengi ya Afrika utaona ya kwamba ni kama tumerudi kule kule, na mtu mwingine akasema ni afadhali tungetawaliwa na wazungu kuliko kujitawala sisi wenyewe, kwa sababu hata sasa hivi pamoja na kwamba bado tunashikilia nguvu za kiuchumi, tunashikilia mambo mengi, tuna viongozi wetu, lakini utaona ya kwamba bado kifikra tunatawaliwa, kwa sababu bado tunategemea nguvu nyingi kutoka kwa wale ambao walikuwa wametutawala. Kwa hivyo kimsingi bado hatuko huru, bado tunategemea hata nguvu kutoka kwao. Yaani wanasema new colonialism. Kwa hivyo uhuru pia unapoutumia, ndio maana tunaona hata leo kuna matabaka, kuna walio nacho na wasio nacho na mambo mbalimbali. Kwa hivyo leo nimetaka tu nizungumze juu ya uhuru kwamba kuna uwezekano wa kwamba tumeutumia uhuru vibaya mpaka tutakapopata viongozi wa Kiafrika ambao walikuwa wachache, ambao wanaikataa rushwa, wanakataa mambo mbalimbali na kusimama kwa ajili ya haki, kutoa haki kwa wananchi na watu tofauti tofauti. Leo nizungumze katika upande wa Kikristo. Sisi sote tunafahamu ya kwamba tulikuwa watumwa wa dhambi. Mfano, tulikuwa watumwa wa dhambi tukitumikia dhambi. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Yesu Kristo alikuja akatuokoa pale msalabani, alisulubiwa na kwa hivyo akatupatia ushindi dhidi ya dhambi. Akatutoa katika utumwa wa dhambi, katika vifungo vya sheria, zile sheria za kimwili ambazo hazikuwa na nguvu ya kuweza kutuokoa katika dhambi.
Lakini pia akatupa uwezo na nguvu wa kuweza kutusaidia kuzitunza zile amri 10, sio kwamba aliziondoa. Na kwa ajili hiyo sasa Kristo kwa neema yake ameweza kutuweka huru. Na kwa kutuweka huru si kwamba tuishi vile tunavyotaka sisi wenyewe, lakini kwa kutuweka huru anataka tuweze kuyafuata mapenzi yake na tuweze kukubali kuongozwa na yeye. Yako mafungu mengi yanayoelezea juu ya uhuru ambao Kristo ametupatia, lakini leo niweze kuzungumza machache tu ambayo yanaweza kutusaidia katika siku ya leo ya maombi, na Bwana aweze kutubariki. Nitasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 aya ya kwanza inasema, katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa kuzani sheria za kimwili, sheria za tohara, sheria za kimwili zinaweza, zile za Abraham zinaweza kutuokoa sisi katika dhambi. Lakini anatuambia kwamba tusirudi tena huko, tusirudi tena huko katika kuitumikia dhambi. Maana yake ni tuachane na dhambi, turuhusu Roho wa Mungu atawale mioyo yetu, turuhusu Roho wa Mungu aweze kutuongoza ili ya kwamba tuweze kuwa huru kweli kweli, tusirudi tena katika kuitumikia dhambi, tusirudi tena katika kuchukiana, tusirudi tena katika kugombana, tusirudi tena katika kutazama mambo ya kimwili kana kwamba yanaweza kutuokoa, lakini yupo Yesu Kristo ambaye anaweza kutuokoa. Na ndiyo maana kwa ajili ya hii anatoa pia ushauri katika Wagalatia hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 13 anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Anapozungumza mwili, maanake anazungumza matendo ya mwili katika aya 17. Unaweza kuyakuta aya 17 mpaka 21, uchawi, usihiri, uongo, rushwa, ufisadi, uadui, ugomvi. Haya yote ni matendo ya mwili ambayo hayafai kwa Kristo. Kwa hivyo anasema lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana kulana, angalieni msije mkaangamizana. Anatoa ushauri mstari wa 16, tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Na tukikubali hivyo tutaona mwisho tutakuwa na tunda la Roho Mtakatifu ambayo yako 9 aya 22 mpaka 24 nitasoma. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Kwa hivyo maana yake ni nini? Kwamba pamoja na kwamba Kristo ametuweka huru, ametupa uhuru wa kututoa katika dhambi, katika nguvu za kimwili, tukubali kuongozwa na yeye, tukubali kusulubisha mawazo yetu, fikra zetu, miili yetu kwake ili aweze kututawala. Na hii inawezekana kabisa kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno lake takatifu, kwa kushiriki program za kiroho, matendo ya kiroho na mambo mengine. Unaweza kuishi vizuri, hutoweza kwenda kwa wachawi, hutoweza kwenda kwa waganga, hutoweza kuwa mwenye hasira, hutoweza kuwa mtu mwenye ugomvi, hutoweza kuwa mtu ambaye ni fisadi. Ni maajabu siku hizi kuna Wakristo ambao ni mafisadi, ni wala rushwa, na unaweza kuwaona tu hata kuna nchi ambazo unaona watu wanatajwa majina ya Kikristo, lakini wamejaa ufisadi, wamejaa uchawi, wamejaa rushwa, wamejaa mambo ya ajabu, uasherati na kila namna. Na wengine unaweza kukuta hata wanahubiri. Unajua kuhubiri peke yake haitoshi, lakini kuyaishi maisha ya Kikristo ndio hubiri kuu kuliko mahubiri yote. Katika siku ya maombi nimetaka tu nishare na wewe neno hili ya kwamba tusiutumie uhuru vibaya. Kama ambavyo tumeona mataifa mengi ya Kiafrika yametumia uhuru vibaya. Matokeo yake leo kuna matabaka ya walio juu na walio chini, kuna rushwa, kuna ufisadi, kuna kila namna.
Wengine wanatumia nguvu za giza za kiuchawi ili kuweza kufanikiwa. Lakini nataka niwaambie leo ya kwamba yuko Kristo alitutoa katika hali hizo zote, ambaye anaweza kutupatia uhuru wa kweli wa mwili, akili, roho na kijamii. Basi Bwana aweze kutubariki na tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana abariki shughuli zako, Bwana abariki mashamba yako, Bwana abariki shughuli zako za kilimo na biashara na kazi za mikono zingine za ulizoajiriwa. Na Bwana akuponye na magonjwa yako na akusaidie katika utukufu wa jina lake, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.